Mheshimiwa sana mbunge ili aweze kusema na sisi sasa. Karibu sana Mheshimiwa.
Elimu oye!
Oi!
Elimu oye! Darasa la saba oye!
Oi!
Mbona hamjachangamka? Wanafunzi oye!
Safi.
Wazazi oye!
Oi!
Vigelegele kwa wanafunzi wetu waliomaliza leo. Mheshimiwa mgeni rasmi mwenza, mwakilishi wa Baba Askofu, ndugu mkurugenzi wa shule hii, rafiki yangu George Gerard Mollel, wakurugenzi waalikwa wa shule mbalimbali, wakuu wa shule wakiongozwa na mwenyeji kwa maana mkuu wa shule hii na wakuu wa shule mbalimbali, watumishi wa Mungu, maaskofu na wachungaji, wanafunzi wetu mliomaliza darasa la saba, walimu wote kwa ujumla, wazazi, ndugu jamaa na marafiki na wageni waalikwa kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Elimu oye!
Oi.
Ndugu mkurugenzi Gerard, umenitamka au umenitambulisha kama mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Arumeru Magharibi. Naomba niweke vizuri kwa sababu wananchi hao wanaangalia, vyombo vya habari wanavifuatilia na sura ya mbunge wanaijua. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa wasije kusema Beda amefanya mapinduzi ya serikali. Mimi nimekuja hapa kumwakilisha mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge ndiye ambaye amealikwa na uongozi kama mgeni rasmi, lakini kwa sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo wake, basi akaniomba nije nimwakilishe katika shughuli hii nzuri nzito ya kuaga wenzetu darasa la saba. Kwa majina mimi naitwa Charles Beda na pia ni msemaji wa mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Arumeru, Mheshimiwa Noah Lembris Sabutu Mollel. Mbunge we. Mheshimiwa mkurugenzi na mgeni rasmi mwenza, labda nianze kwa kutoa pongezi nyingi sana kwa shule hii ya Miale. Natoa pongezi kwa sababu ndani ya muda mfupi toka umeanzisha shule hii mafanikio yamekuwa makubwa sana, ikiwemo swala la ufaulu kama ambavyo risala imesema. Mjipigie makofi tafadhali. Lakini zaidi natoa pongezi kwa mkurugenzi wa shule hii, kwa maana ya mwanzilishi baba yetu Michael Moses Mollel, ambaye yeye alichagua kufanya huduma na sio biashara, kwa sababu mambo haya ya kufungua shule, najua unaweza kufanya biashara ukapata faida. Hizi ni huduma kwa jamii. Hakuna faida yoyote ambayo mwekezaji anaipata zaidi ya kutoa huduma kwa jamii, na faida yake ni kwamba wale wanafunzi ambao watatoka katika shule hii na kufanya vizuri, basi wanapotoa shukurani kwa shule na kwa mwanzilishi, Mwenyezi Mungu anazidi kumbariki yule mwanzilishi. Hiyo ndio faida kubwa ambayo waanzilishi hawa na kaka yangu rafiki yangu hapa wanaipata. Ni baraka zenu, na baraka zenu zinakuja hasa pale mnapofanya vizuri katika masomo. Mnapofaulu na kufanya vizuri katika masomo, basi wanazidi kubarikiwa zaidi na kupata faraja ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo wito ni kuendelea kusoma kwa bidii. Wanafunzi mnaobaki, wenzenu leo tunawaaga, wanaanza safari nyingine katika maisha yao. Na wanafunzi niwaambie, katika mtiririko wa elimu, kipindi ambacho mwanafunzi anachukua muda mrefu katika elimu yake ni elimu hii ya msingi, miaka 7 ndio muda mrefu kuliko muda mwingine wote mrefu katika swala la elimu. Hizi nyingine zina muda mfupi mfupi, miaka 4 kwa maana ya sekondari form 1 mpaka form 4, Kutoka hapo unaenda miaka 2 tena kuchukua degree yako pale na miaka 3 ya degree. Ukiamua kuongeza labda masters miaka 2 au saa nyingine 3, inategemea. Kwa hiyo muda mrefu zaidi ni elimu hii ya darasa la 7 ambayo ina miaka 7. Sio jambo dogo. Katika safari hii ndefu kuna mengi katikati. Kuna mabonde na milima, kuna makwazo, kuna kukanyagana, lakini mwisho wa siku wanasema hatuangalii umeanzaje safari, bali umeimalizaje safari. Kwa hiyo la saba nawapongeza sana, jipongezeni tafadhali, kwa sababu mmevumilia yote hayo. Masomo saa nyingine yanakuwa magumu kidogo, saa nyingine kuna wakati walimu wanakuwa wakali kidogo, wakiwa na lengo jema kwamba mfanye vizuri. Saa nyingine wazazi wenu wenyewe wanakuwa wakali kidogo kuwahimiza shule. Kwa hiyo mengi mmepitia na mmeyavumilia, na hatimaye sasa nyie ni mabingwa, kwa maana leo hii tunawaaga mkiwa mmehitimu elimu yenu ya darasa la 7 salama salimini. Na mimi niendelee kutoa pongezi baba rafiki yangu mkurugenzi, kwamba wakati naangalia vipaji mbalimbali nimegundua shule hii ina hazina kubwa sana. Ina hazina kwa maana ya taaluma. Yule rafiki yangu alikuja naelezea mambo ya hesabu hapa, nilikuwa nanong'onezana na mkurugenzi, hesabu ni tatizo la taifa. Angalia tu matokeo ya shule, wengi kwenye somo la hesabu inakuwa ni changamoto. Sekondari, elimu ya msingi, hesabu kweli ni changamoto maeneo mengi sana. Lakini kijana wetu hapa ameshusha hesabu vizuri mpaka mkurugenzi ameshindwa kukaa kwenye kiti, ikabidi asimame na aseme neno. Niwapongeze sana wanafunzi, na nimpongeze yule mwanafunzi pia, tumpigie makofi. Na hii ni kwamba kwa wengine wanaobaki darasa la 6 na wengineo, ukiamua inawezekana. Ukiamua kuonyesha bidii katika somo la hesabu ambalo linasemekana ndio somo gumu kuliko mengine, inawezekana. Maana inawezekana yule ambaye anaweza hesabu, kuna somo lingine labda la historia kidogo linampiga chenga. Ni kwa sababu yeye kaamua kuwekeza kwenye hesabu zaidi na akaipenda hiyo hesabu zaidi. Na kinachosababisha wanafunzi wengi kwenye hesabu wako vizuri ni ile mentality. Wanaingia na mawazo kwamba hesabu ni mbaya, hesabu ni ngumu, mwisho wa siku inakuwa ngumu kweli. Hapa naongea na wanafunzi wa darasa la 6 na wengine wanaobaki. Mwisho inakuwa ngumu kweli. Hesabu sio ngumu, hesabu ni rahisi kama ilivyo Kiswahili, kama ilivyo historia na masomo mengine. Kikubwa ni kuonyesha nia na determination, yani ile kujizatiti. Sawa wanangu, sawa wanafunzi. Lakini niwapongeze zaidi walimu wa shule hii kwa maandalizi makubwa ambayo mmeyafanya kwa wanafunzi wetu. Ni hasa mkuu wa shule. Mkuu wa shule, hongera sana. Uko vizuri mno. Jinsi ulivyoratibu tu hata mambo yako haya ndani ya muda mfupi na kuona unavyowasiliana na mwezeshaji hapa huyu MC, na kuona kwa kweli uko vizuri sana. Miongoni mwa vitu ambavyo ni changamoto kwetu sisi kwenye mafanikio na maendeleo ni nidhamu ya muda. Muda. Lakini MC nilikuwa nateta na mkurugenzi hapa, kwa kushirikiana na mkuu wa shule, jambo hilo walikuwa wanalifuatilia karibu sana. Hata pale wanafunzi wananogewa kidogo na kuimba, nani alikuwa anambia time. Na MC yuko wapi sijui, naye hongera sana kuweza kuzingatia swala la muda. Hongera sana MC. Na hata shughuli nyingine inapotokea, jamani, MC ni mzuri sana huyu, tuweze kumchukua tusaidie shughuli zetu mbalimbali. Tumpigie makofi MC. Changamoto ya MC wengi ni muda, wananogewa alafu wanapeleka watu mpaka usiku wa manane katika shughuli, lakini MC anazingatia muda. Hongera sana MC. Baba mkurugenzi wa shule rafiki yangu Gerard, mgeni mwenza, mgeni rasmi mwenza, uongozi wa shule kwa ujumla, wazazi na wanafunzi, leo sio siku ya hotuba sana. Leo ni siku ya kuwapongeza wenzetu na kuwaaga na kuwatakia mafanikio mema. Neno ninaloweza kuambia wanangu wa darasa la 7 ambao mnaenda katika hatua nyingine ya maisha, hatua mlioifanya leo inawapa mambo mawili. Najua katika mioyo yenu mna furaha, lakini pia mna huzuni. Mna furaha kwa sababu mmehitimu kwa mafanikio darasa la 7 na mnaenda kuanza hatua nyingine ya maisha.
Lakini mna huzuni kwa sababu mmeaga wenzenu, walimu, wanafunzi wenzenu ambao mlikuwa mmependana na mmezoeana sana. Kikubwa huko mwendako muwe mabalozi wazuri wa shule hii. Msimwangushe mkurugenzi wetu, mkuu wetu wa shule pamoja na staff kwa ujumla. Yale mema na mazuri yote ambayo mnatoka nayo hapa Miale, muende kule mkawe mabalozi wazuri. Mkiwa kule sekondari, walimu na wanafunzi wengine wanasema, huyu kijana ametoka shule gani? Mbona ana nidhamu namna hiyo? Mbona ni mchapakazi? Mbona anajitahidi kwenye masomo? Alisoma shule gani? Waambiwe Miale. Sifa ziende kwa shule ya Semeni kwa sauti, sifa ziende kwa shule ya Mkawe mabalozi wazuri.
Miale.
Kingine, huko mwendako duniani mambo ni mengi, na wanaoharibu saa nyingine tabia njema ya mwanafunzi na mtoto kwa ujumla ni marafiki. Mkajiepushe na marafiki wabaya. Maandiko matakatifu yanatuambia tabia mbaya, marafiki wabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo mjiepushe na marafiki wabaya, muwe waadilifu, muwe wenye nidhamu, mwasikilize na kuheshimu wazazi wenu. Kwa kumalizia, baba mgeni rasmi mwenza pamoja na mkurugenzi na staff na wageni waalikwa kwa ujumla, kwa kumalizia niseme pia tuishukuru serikali yetu ya Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo rais anaifanya kwenye sekta ya elimu, kwa sababu amekuwa hata hili swala nilikuwa nikiongea muda si mrefu kwamba elimu hii ya la saba imekuwa ni elimu ya miaka mingi zaidi. Serikali ya Mama Samia imeliangalia hilo, na kama si mwaka kesho, sikumbuki vizuri, basi itapunguzwa kutoka la saba, kutoka miaka 7 itakuwa miaka 6. Yaani badala ya kusoma miaka 7 sasa ile yote sasa itakuwa miaka 6. Nafikiri ni kitu kizuri hiki. Ni mwaka mwalimu mkuu ananiambia ni mwaka 2027 itaanza hiyo. Ni kitu kizuri. Tumpigie makofi rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kumalizia, kwa sababu leo sio siku ya hotuba na mimi nimetumwa tu, mbunge alinipigia simu asubuhi nimwakilishe kwenye jambo hili. Risala nimeisikiliza, changamoto nimezisikia. Niseme mimi ni mwakilishi, nimezibeba na nitaenda kuziwasilisha kama zilivyo zote. Na bahati nzuri mkurugenzi ni rafiki yangu, lakini si tu ni rafiki yangu, mbunge ameniambia yeye binafsi ni ndugu yake. Kwa hiyo zimefika katika mikono salama. Lakini nisinyamaze tu kwa kusema nitawafikisha kama balozi, ila kwa niaba ya mheshimiwa mbunge, basi kwa sasa hivi tunatoa shilingi 500,000. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana kila mmoja wetu. Mungu awatunze, awabariki. Amina, amina, asanteni.